Sisi filamu zetu zina target Gen Z au ndo wenye tunaweza fanya, au millennials na Gen X huko, au bado hatujafanya kazi nao, lakini hatuko limited, tunafanya kote, kama ni horror, kama ni love story, kama ni kitu yoyote tunafanya tu.
Barabara sana mpenzi mtazamaji wa Bob TV. Hapa niko katika kaunti ya Kajiado na nimepatana hapa na kijana mmoja. Nataka tumjue zaidi. Kwanza kabisa wacha tujue majina yake. Mimi ni Amon Anses. Karibu kwenye hii interview. Pengine unaweza sema tu jina lako kwanza kabla tuanze.
Kwa majina ni Wycliffe Kwete. Mi ni filmmaker na deal na mambo ya videography and everything kuhusu hiyo, so mi ni mtaalamu hapo.
Kwa hivyo unaweza tu ambie, eleza watazamaji ulianza wakati gani na imekuwa aje mpaka saizi?
Ilianza mwaka wa 2019. Hapo ndo nilikuwa na passion ya film. So bradhangu kuniingiza kwa film na kufanya hizo vitu zote, ndo nikakuja nikamwambia kuwatch my movies, kuban films. So nikasema I'm interested, nikaingia shule 2020. Ndo namalizia, lakini nimefanya filamu mingi. Sasa nafanya na Celeflix Production, tuna shoot films. So tumetoa movie yetu tarehe 28 ama bado, inaitwa Jina Kubwa. Hiyo ndo feature film. Series inakuja, so hapo ndo penye nilianzia tu.
Na mtu akitaka kupata pengine hizo movie zako ama hizo video zenye mnashoot anaweza akazipata vipi?
Tafuta tu kwa YouTube Celeflix Production.
Pengine hiyo timu ambayo mnafanya nayo shooting ama mnafanya shughuli zote, je, kuna ile changamoto ambayo mnapata kwa ground?
Unajua tuko na permit, si ndio? Lakini sasa ukifika kwa location, ukishoot, kuna pia location zingine zinataka pesa. Na sisi ndo tumeanza, zingine wanasema hawezi kubali, sijui wako na restrictions mpaka uende kwa government institutions uombe ruhusa. Sasa hiyo ndo changamoto tunakuanga nayo na pesa. Sasa hizo ndo vitu zenye zinatusumbua sana, pesa sasa.
Pengine mtu akitaka kujiunga na nyinyi, ni kanuni zipi ambazo anafaa zingatie?
Bora kuwe mwenye ako na passion kwa filamu na mwenye ako dedicated kwa kazi yake, unaona, na anaweza fanya kazi vizuri, hiyo tunaweza mkubalia ajoin team yetu, unaona, na tuko na rules na regulations zote anaweza pata assign, tujue contract inaenda miaka ngapi, atatusaidia vipi, ataingia department gani. Unajua kuna sound, lighting, kuna camera work, kuna directing, kuna script. Sasa department ni mingi, watu wanaweza tu join. Ukienda utafute Celeflix hata kwa Google, Celeflix Production utaipata. Ukiclick hapo unaweza ongea na CEO, assistant CEO ni mimi. Unaweza ongea tu na mtu yote kwa team atakuingiza tu.
Kuna vijana ambao wako na talanta huku nje, nyinyi hufanya aje kuwafikia na kunurture hizo talent?
Tuko na WhatsApp group yenye tumeweka actors, na sasa wenye kazi ikitokea wakati wote, ama kama tumeenda kama kaunti ya Nakuru, tukikuwa huko tunaulizia fan base yetu ya Celeflix, juu tuko na Celeflix fan base yenye sasa hivi tuko karibia kaunti 4 ndio zenye tuko nazo nzuri. Sasa hapo ndo tunatoa individuals. Tukifanya Nairobi filamu tunatoa hapo, tukifanya Nakuru tunatoa hapo, na kila mahali, yeah.
Pengine mmebase wapi mtu akitaka kuwapata ama akitaka kuonana na nyinyi, afanye na nyinyi tuseme filamu, anawapata wapi? Ama pengine mko na namba za simu, pengine mtazamaji yuko pale anataka kuja kujiunga na nyinyi.
Instagram, acha tuanze na social media platform. Instagram, TikTok, Twitter, kila mahali ni Celeflix Production. C E L L E alafu Flix, F L I X Production. Hapo hivyo utatupata, uki DM tu utaongea na sisi. Kwa nambari, kwa email utapata celeflixproduction@gmail.com. Ukituma email utapatikana. Kwa nambari bado sijaishika, lakini unaweza chukua yangu 0769818512. 0769818512. Uki DM, ukitext kitu yoyote Kama unataka kujua mengi kuhusu Celeflix, unataka kujiunga na sisi internship nini, unataka kufanyiwa kazi, uko na story, tunafanya zote. Ndio.
Kwa hivyo kando na kushoot movie mnafanya vitu kama gani zaidi ya kushoot tu?
Tunaweza fanya promo videos, tunafanyanga promo videos, tunafanya videos za harusi. Kama sasa unajua sisi ni wana sinema, tunafanya cinematically hizo filamu, hizo wedding shoots. Alafu pia tunafanya, kuna photography team yetu au pia wana shoot. Sasa ukikuja hapo kuna yote tu yenye ina entail videography, music product, music nini, una shoot zote. Hadi kwa sound tuko na mixer. Sasa hata ukitaka producer pia unakuja huko na tunampata. Ndio.
Pengine tukimalizia, jambo la mwisho ambalo ungependa kusema, kuna vijana pale pengine wanakutazama ama kuna wale wazazi ambao wanakutazama. Kuna zile filamu ambazo mnapo shoot unaona wanasema hizi zinahusiana na watu wazima, hizi zinahusiana na watoto, na pengine ama nyinyi filamu zenyu sana sana huwa mna target which age? Pengine unaweza tueleza.
Sisi filamu zetu zina target Gen Z mostly, lakini tunaweza fanya juu Gen Z ndo watu wenye tuko nao sana, wenye tunaweza fanya nao kazi kwa sasa hivi, au ndo wenye tunaweza fanya, au millennials na Gen X huko, au bado hatujafanya kazi nao, lakini hatuko limited, tunafanya kote, kama ni horror, kama ni love story, kama ni kitu yoyote tunafanya tu. Sisi bora tumefanya kazi ya filamu, tuko sawa, hatujaji nini sana, lakini Gen Z sana ndo tunataka kuinua vijana wote wapate kazi, wapate ni ya kufanya kwa society, unaona. Sasa tunawapatia fursa ndio ili vipaji zao. Kuna actors, kuna wengine wanajua videography lakini hawakwenda shule, wanaweza kuja hapo na tunawasaidia. Ndio.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Bob TV. Tumekuwa naye hapa na amejieleza. Kwa hivyo ukitaka kumpata zaidi, namba zake ziko hapo, unaweza mpigia simu mkawasiliana. Uko na talent pale, anaweza akakunurture na akakusaidia. Asante sana kwa kutazama.